Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ikhwati fillah, tukiendelea na khutba yetu kubainisha fadhail ambazo zimo katika makumi Allah ambayo akituwezesha tutakuwa tumeyafika. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe uhai wote tuyafike na tuyafanye yale yote ambayo itakuwa ni sababu ya sisi kurufaishwa daraja zetu. Ndugu zangu, Ibn Abbas akizungumzia katika haya makumi fadhaili zake, yeye kazungumza katika utaratibu wa kuwataja waliofanikisha katika makumi haya, pale aliposema siku ya kwanza ya Dhulhijja, huwa al-yawmu alladhi ghafara Allahu li Adama, ndiyo siku ya mwanzo ambayo Mwenyezi Mungu alimsamehe Adam alayhi salatu wassalam. Nanyi mwajua kwamba Adam kama mwanadamu aliteleza na Allah subhanahu wa ta'ala alimsamehe. Wa inni la ghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada, mimi ni mwingi wa kusamehe kwa yule ambaye amerejea na akaamini kisha akaufuata mwongozo, huyo ni msamehe. Kwa hiyo hakuna aliyefanya jambo yoyote akarejea kwa Mungu alafu akakosa msamaha, hayupo, ila yule ambaye atakuwa amefanya jambo la shirki ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu haisamehi dhambi ya shirki, lakini anasamehe ya chini ya shirki kwa amtakaye. Sasa mwenye kufunga siku hiyo ya kwanza ya Dhulhijja, Allah anamsamehe dhambi zake zote. Lakini siku inayofuata ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliitika dua ya Nabiullah Yunus, ambayo dua hii ilisababisha atolewe kunako tumbo la nyangumi, akapona kunako zahma hii ya dhulumatun fawqa dhulumat, viza juu ya viza, kiza cha bahari, kiza cha kukataliwa na Allah na kiza cha tumbo la samaki. Lakini Allah akamnusuru. Wakadhalika nunji almu'minin, na hivi ndivyo ambavyo tutawaokoa waumini wote wakirejea kwake. Lakini pia mwenye kufunga siku hii, anasema Ibn Abbas, mtu huyo kama na abud Allah sana, ni kama mtu ambaye kamwabudu Mwenyezi Mungu mwaka mzima, lam ya'si llaha tarfat ain, haja muasi Mwenyezi Mungu hata kupepesa jicho. Hiyo ni fadhila ambayo mtu anaipata katika ufungaji wa siku 10 hizo. Lakini pia siku ya tatu, sajaba Allahu dua Zakaria, Allah aliitika dua ya Zakaria. Mnajua Zakaria mitihani iliyomkuta ana mengi. Wa kwanza ulikuwa ni mtihani wa kumtaka mtoto, Allah akampa. Ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia. Alimpa mtoto, mtoto mwenye weledi wa hali ya juu, mtoto ambaye alikuwa ni mtume Yahya. Na jina hili hajapewa kiumbe, jina ambalo tafsiri yake ni kwamba ataendelea kuwa hai kwa muda mrefu. Jina hili hajatajwa kiumbe mwingine, wa kwanza kutajwa alikuwa ni Yahya mwenyewe. Lakini pamoja na haya, ilikuwa ni dua aliyoiomba kama ambavyo inafahamika kisa cha kumtaka mtoto, naye Allah akamuitika. Lakini pia Zakaria alipata maswaibu mengi, muda uruhusu. Na mwenye kufunga siku ya leo, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa kaitika dua yake. Mwenye kufunga masiku hayo ambayo sio leo, masiku hayo yatakayoanza Allah akitujalia kesho, kama Allah atatuka hai. Naam. Lakini katika siku miongoni mwa siku hizo ni siku ya nne, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ndipo alipozaliwa Isa mwana wa Maryam alayhi salatu wassalam. Mwenye kufunga siku hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala mtu huyu atafanya yafuatayo: nafa Allahu anhu albasa walfaqra, atamuondolea shida, taabu na ufakiri. Hizi ni fadhailul a'mal tunazizungumza, lengo ni kuhamasisha watu wafanye ibada katika masiku yaliyokhitariwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad. Sio masiku unayoyakhitari wewe na yamewekewa fadhaili kama hizo kubwa. Allah tujalie tuweze kuzifunga siku hizo. Lakini vile vile siku inayofuata ni siku ya sita ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfungulia kheri nyingi sana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Anasema mwenye kuifunga siku hiyo ya sita, Mwenyezi Mungu atamwangalia kwa jicho la huruma, kwa rehma, atamwangalia kwa huruma. Na arrahma ndiyo maisha yetu yanakwenda. Allah akitoa rahma hakuna maisha. Allah anasema rahmati wasa'at kulla shay, rehma zangu zimekienea kila kitu, hata kile ambacho wewe hukipendi. Hata asiyetamka shahada anaishi kwa rahma. Wanyama na vitu vyote vinaishi kwa rahma. Wa rahmati wasa'at kulla shay, kila kitu. Na hii kulla shay, kullu hii lilistighraq, ni min akad alfadh alumumi, ni katika yale matamko yenye uzito katika watu wa usuli na balagha yanayoitwa am. Kwa hiyo ni kila kitu kinaishi kwa rehma, hakuna ujanja wa yoyote miongoni mwetu ambaye ana survive pasina ya rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hata tukienda huko bado tunahitaji rehma zake. Naam. Na zaidi ya hapo, mtu huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomuadhibu baada ya kulifanya tendo hilo milele. Wapendwa ndugu zangu Waislamu, katika siku ambazo zimo ni siku ya saba. Siku hii anasema Mwenyezi Mungu ataifunga milango ya Jahannam, alafu ataifungua milango 30 kamili. Milango hii itakayofunguliwa ni milango ya usri. Mtu anayehisi uzito, anaishi matatizo, atafunguliwa milango itafungwa kwake milango mizito 30 na kufunguliwa milango mepesi, mambo yake kuwa mepesi. Allahumma ja'alna minhum. Lakini vile vile siku ya nane ni siku ya Mutarwiya. Siku hii ya Mutarwiya ina habari ndefu. Huwa al-yawmu alladhi fakkara kathiran Ibrahimu alayhi salatu wasalam hawla ru'yatihi allati ra'aha fil manam. Juu ya ile ndoto aliyoiona alifikiri sana, ikiitwa yaumu tarwiya. Ni siku nzito sana, ni siku ya nane. Mahajij wale mahujaji waliokwenda kule, basi ni siku ambayo wanaanza shughuli maalum ya ibada ya hija, ni siku tukufu. Inayofuata ni yaumu Arafa, siku ambayo alijua Ibrahim anna ru'ya la min ash-shaytan bal innahu ru'ya min Allah. Hakupata tabu, akajua kwamba hii itakuwa ni ndoto ya Mwenyezi Mungu na wala sio ndoto ya shetani. Siku iliyofuata ikawa yaumu nahar, qasada ila dhabhi ibnihi Ismail alayhi salatu wasalam kama warada fi al-Quran al-Majid. Ndipo alipokusudia kwenda kumchinja mwanawe Ismail ala riwaya al-muthbata, kwa riwaya iliyothibiti zaidi. Maana iko riwaya kwamba aliyechinjwa ni Ishaq, lakini riwaya yenye nguvu aliyechinjwa ni Ismail, na hili jambo likawa limefanyika katika sura hiyo. Ni kisa kina siku yake na wakati wake. Kwa mukhtasar sana, haya masiku yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutoa fadhail kwa wenye kuingia ndani ya ibada hii. Usikum wa iyaya bitamassuk bihadhihi al-ayyam lisiyam walqiyam wa imarati al-masajid bilqiraa والذكر من تهليل والتسبيح والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. Naihusia nafsi yangu na kukuhusieni ndugu zangu, jambo lenye maelekezo ya Mtume ni jambo la kushikwa, ni jambo la kuangaliwa, ni dogo fadhila kubwa. Unaweza ukalifanya lako ambalo liko nje na utaratibu likawa kubwa, lakini halina faida. Khairul a'mali adwamuha wa in qalla, bora ya matendo ni yale yenye kudumu hata kama ni madogo. Wewe dumu na haya madogo, kwa sababu yana ridhaa ya Mwenyezi Mungu, utapata faida sana kuliko kujichosha baadaye ukaja ukaona dini ni ngumu, ibada haziwezekani, kwamba haya ni mambo ya kimitume mitume na wacha Mungu cha Mungu na mawali mawali. Kumbe ni ibada ya kila mmoja anaweza akaogelea akapata kitu kikubwa ndani ya ibada hii. Mwisho kabisa, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aunusuru umma dunia nzima na janga la corona. Mwenyezi Mungu ainusuru nchi yetu kwa janga hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupitishe tukiwa salama. Mwenyezi Mungu atupe nafuu kwa kila yule ambaye miongoni mwetu limemsibu, familia, Na mtu mmoja mmoja. Lakini pia tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zipatikane busara na hikma nzuri sana kwa kiongozi wa nchi hii Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan katika kuvuka katika mtihani huu mkubwa ambao ni mtihani unahitaji taufiki ya Mwenyezi Mungu pekee na juhudi chache za wanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuokoe, atulinde na atuhifadhi, atupe mshikamano na umoja. Hadha wasallu wasallimu ala imami almursalin wa qaid alghurr almuhajjalin faqad amarakum Allahu bis-salati was-salami alayhi fi muhkam kitabi haythu qala azza min qail inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa sallamta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin wa an azwajihi ummahatil mu'minin wa an at-tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din wasta'sil sha'fatahum wa la tad'a lahum min baqiya. Allahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Karrama bani Adam ala sa'iril makhluqat biqawlihi walaqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Wa faddala ba'd al-ayyam ala ghayriha bil ibadat wal qurbat wa faddala ba'd ash-shuhuri ala ghayriha bil mumayyizat al-khassa. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadihi واستنى بسنته وصار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه واذكروه ولا تنسوه واشكروه ولا تكفروه. واعلموا عباد الله رحمكم الله، ها نحن اليوم في أيام الأخيرة من شهر ذي القعدة، وإن شاءت الأقدار ومن الله علينا ندخل في شهر الله المحرم، وهو شهر ذي الحجة، وهو الشهر الذي يقصد بعض إخواننا المسلمين للذهاب إلى تلكم البقاع المقدسة. وفي هذه الأيام الأوائل من شهر ذي الحجة أيام مخصصة للصيام وللعبادة. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. Wapendwa ndugu zangu, awali ya yote apasaye kushukuriwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyepweke, ambaye hana mshirika katika uungu wake, ambaye amejalia uhai wa mimi na wewe bali na uhai wa viumbe vyote vile tunavyovitambua na ambavyo hatuvifahamu. Rehma na amani zimfikie mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ibadallah, enyi ndugu zangu Waislamu, unwani ya leo ni kuhusu ubora wa masiku 10 ya mwanzo wa mwezi mtukufu wa Dhulhijja, ambapo Waswahili huita mfungo tatu, masiku ya kuanzia moja. Walillahi alhamdu, leo tuna tarehe 29 katika mwezi wa 11 Dhulqada, ambapo ni tarehe 31, 30, 29 mwezi wa 11 mwaka 1442. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupendelea sisi miongoni mwa wengi, na kama mwezi utaandama leo, basi kesho itakuwa ni tarehe 1 ya mfungo tatu. Ndugu zangu Waislamu, unwani ni kuzungumzia fadhila ya masiku 10 haya ya mfungo tatu. Masiku 10 haya, kabla ya kuyazungumza, kwanza naomba niuweke umma katika usawa juu ya mambo yake. Ndugu zangu, tumekuwa na ibada ima za kuiga, ima za kurithi, sio ibada ambazo tunazifanya kisheria na miongozo ya Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad. Utamkuta mtu anaifunga Rajabu yote au anaifunga Shaabani yote au anaifunga Muharram yote, sio ile siku ya Ashura na Tasua. Anayafanya haya kwa kuwa amerithi, anayafanya haya kwa kuwa kaona. Uislamu tumeupokea, na hata aliyepokea ambaye ni Mtume Muhammad anaambiwa na aliyemuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thumma ja'alnaka 'ala ash-shari'ati min al-amri fattabi'ha wala tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun innahum lan yughnu 'anka min Allahi shay'a. Anaambiwa Mtume, sisi tumekujalia na tumekuweka juu ya sheria kunako hili jambo la dini. Hatukumpa dini Mtume. Mwenyezi Mungu anasema kwamba dini hii kapewa Mtume Muhammad kwa sababu kaambiwa tu kwamba chukua dini, lakini kapewa dini akapewa na sheria, nini afanye nini aache. Fattabi'ha, basi fuata uongozo, fuata dini hiyo, fuata sheria hizo. Wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun, usifuate matamanio ya wasiojua. Kuna watu wanapelekwa na matamanio katika kutenda mambo, ima ya kiibada ama ya kifadhaili al-a'mal. Ametamani, yuko bwana mmoja alitamani kufunga mwaka mzima. Ni matamanio mazuri kwa mtazamo, lakini yamekosa vigezo, hayana sheria na utaratibu. Kwa hiyo anatwanga maji kwenye kinu, anahangaika na anajichosha, anafanya shughuli kubwa isiyokuwa na faida. Yuko mwingine kaamua kuifunga miezi mitatu yote, kuanzia Rajab mpaka Ramadhani, Shaaban na Ramadhani yote, hakuna kula. Muonekano na kwa wale wanaotaka kufikia katika daraja fulani pasina ilmu, wataona mwenzao kuna kitu anakipata na iko ngazi anapanda, lakini huyu anapoteza muda. Na yako masiku ambayo yamewekwa kiutaratibu, ni madogo machache, lakini yamekuja kisheria na kisunna za Bwana Mtume Muhammad. Hata kama utayaona ni madogo, lakini yana maelekezo, ni sheria. Lazima Muislamu afuate sheria.
Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anayopokea Ibn Abbas radhiyallahu anhu, anasema ma min ayyam al-amalu salih ahabbu fihinna ila Allah min hadhihi al-ayyam, hakuna masiku aliyokuwa bora ambayo Mwenyezi Mungu matendo mema anayopenda zaidi katika masiku hayo kama haya masiku 10 ya mfungo tatu, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe ya 10. Masiku haya anayapenda sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qalu, masahaba wakamuuliza Mtume Muhammad, wala aljihadu fi sabilillah, wala jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu? Mtume akawaambia, wala aljihad, hata jihadi haifikii, illa rajulun au illa rajulan kharaja binafsihi wa malihi thumma lam yarji' ba'da dhalika bishay. Wala jihadi haifikii masiku 10 haya ila mtu ambaye ametoa nafsi yake, akatoa mali yake, akaenda katika vita ya Mwenyezi Mungu, akarejea hakuna kitu. Ina maana hakurudi, nafsi haikurejea, mali ilikwisha na hakubakiwa na chochote. Huyu pekee ndiye anayeweza kuwekwa draw na masiku 10 haya. Nje ya hapo, hata kama ulipigana vita lakini ukarudi na mali yako, sehemu ya mali yako, basi wewe haumfikii mtu atakayefanya ibada katika masiku 10 haya. Ndugu zangu Waislamu, kwa nini tuyaseme kwa msisitizo? Tumekuwa Waislamu tukifanya ibada kwa kuona ama kuiga. Wako watu wanajishughulisha kiibada kwa wingi wa kujishughulisha na kwa juhudi ya hali ya juu, lakini wanaoyafanya hatukuyapokea kwenye Qur'ani wala sunna za Bwana Mtume Muhammad. Haya masiku 10 siyaoni kuimarishwa katika miji, wala siyaoni kuzungumzwa, na hata wale wacha Mungu tunaowajua hatuwaoni kuyafunga. Wameingia katika masiku ambayo hayakuelekezwa na Mtume Muhammad. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, yule ambaye anataka kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na aingie katika upenzi wa kumpenda mtume wake Muhammadin katika yale anayoyaridhia yatendwe na waja wake kwa ajili ya fadhila, basi ni masiku haya 10, na kila moja lina fadhila kubwa kuliko lenziwe. Waislamu, tusije tukaingia katika majuto. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al-Kahfi aya 104, qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Hivi siwapeni habari, anaambiwa mtume atuambie sisi, hivi siwapeni habari ya watu ambao wamepata hasara kiibada na kimatendo? Yani kuna watu wanafanya ibada lakini ni hasara tupu. Jibu analitoa Mwenyezi Mungu ni watu gani? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, wale ambao nyenendo zao hapa duniani zimepotea bure. Watu wamekesha shekhe, watu wamefunga sana, watu wameswali sana, lakini hasara tupu, hakuna walichokipata, kwa sababu wameyafanya hayo kwa matamanio. Kila kitu kinatakiwa kifanywe kwa maelekezo, kwa miongozo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaiongezeka. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachunga na hifadhi familia. Hizi ni faida za kufunga masiku haya. Faida ya tatu ni hifadhi ya familia. Lakini zaidi ya pale Allah Subhanahu wa Ta'ala anafuta madhambi. Lakini zaidi ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapandisha daraja na vile vile kuyaongeza mema ya kila mmoja wetu ndani ya masiku haya 10, masiku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uzito wake ameyapia pale aliposema wal fajr Wa layalin ashr washafi walwatr wallayli idha yasir hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. Allah subhanahu wa ta'ala anapoapa anaangalia moja katika viumbe vyake kilichokuwa na uzito mkubwa, anaapia nacho. Na kila akiapa Mwenyezi Mungu anataka kuonyesha jawabu al-qasam, uzito wake. Zinakuja wawu al-qasam, baadaye itakuja jawabu al-qasam. Hawezi kuapia hivi hivi. Allah kaapia viumbe vingi. Aliapia na farasi akasema wal adiyat dhabha, na apa na farasi wenye kuhema. Falmughirati subha, farasi ambao wanawapia ni wale wanaoshambulia subhi alfajri. Lakini Mungu amesema katika viapo hivi kuna jambo la jawabu la kiapo hichi anataka aliseme, faatharna bihi naqa fawasatna bihi jamaa. Lakini mwisho Mungu anataka amuonyeshe kwamba mwanadamu ni mtu hatari. Innal insana lirabbihi lakanud. Hii ndo jawabu alqasam. Hakika ya mwanadamu kwa Mola wake ni mkaidi sana. Leo kaidi tuliokuwa nao, wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, mwanadamu kila jambo hujadili mpaka ufika mahala akaketi akamjadili aliyemuumba. Huyo ndio mwanadamu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika eneo hili akawa akamzungumza mwanadamu baada ya viapo lakanud, mwanadamu ni mkaidi, ni msusuavu, haelewi, lakini baada ya kuapa. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala aliapa na wakati maalum, akasema wal asr innal insana lafi khusr. Alipoapa na wakati, jawabu lake innal insana lafi khusr, mwanadamu ana hasara. Baada ya kuapa na uzito wa kiapo inategemea na jawabu. Jawabu ni mwanadamu. Allah kamwapia katika ngazi hizo. Kwanza kamwapia kwamba ana hasara, lakini kamwapia kwamba ni mkaidi. Sasa tukitaka kuzungumza hasara ya mwanadamu ni mada, tukitaka kuzungumza ukaidi wa mwanadamu pia ni mada, lakini twende katika nukta. Walfajri, Allah kaapa na subhi, muda maalum unaitwa alfajiri, wakati maalumu alfajiri kaapa nayo. Ukizama kwenye alfajiri ukaichambua alfajiri na yale yaliyomo ndani ya alfajiri, utaona ana haki Allah kuiapia alfajiri. Lakini walayali na ashri, haya hii ndio maudhui. Akaapa na masiku 10. Masiku 10 haya ni masiku 10 ya mwezi mtukufu wa mfungo tatu, Dhulhijja. Ndugu zangu, kuna thalathu asharat, kuna makumi matatu Mungu ameyachagua haya katika miezi mitatu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameukirimu mwezi wa Ramadhani kwa 10 la mwisho na akaweka fadhail kubwa kwa sababu tu ya kuwemo ndani ya kumi hilo Lailatul Qadri ambayo ni khairun min alfi shahr, akaiweka pale. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile akaweka masiku 10 ndani ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja ambayo ndio haya Allah akitujalia kesho yanaanza. Lakini vile vile akaweka masiku 10 ya mwezi wa Muharram ambayo yanahitimishwa na siku ya Ashura na Tasua, kama alivyoeleza Mtume Muhammad, lau ishtu ila qabil la asumanna Tasua wa Ashura. Mtume alifunga Ashura akasema kama nitaishi mpaka kufika mwaka ujao basi nitaanzia 9 alafu nitamalizia 10. Lakini Mtume akawa hakufika kuweza kulifanya hilo. Ndugu zangu, haya watu hawayafanyi. Watu hawafungi Ashura wala Tasua wala hawafungi masiku 10 haya ya mfungo tatu. Watu wamezusha ibada kwa kuona, kwa kuiga. Naam, wazee wetu waliyafanya haya.
Sisi tuna haki ya kuhuisha yale tu ambayo yataendana na sunna ya Bwana Mtume Muhammad, lakini yale ambayo yatakuwa tofauti hatulaumu wao, lakini sisi hatuyatekelezi kwa sababu ushahidi umetufikia, dalili ziko mbele yetu. Tufanye yale yenye dalili ili tuweze kupata radhi ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim.